Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa maafisa wa EACC wanaosaka maafisa watatu wa polisi wa trafiki wanaohudumu kwenye barabara ya kutoka Kitale Kapenguria ambao wanasemekana kupokea rushwa. Hii ni kutoka kwa wahudumu wa magari wanaotumia barabara hiyo. Hii ni baada ya wao kutoroka wakati maafisa hao walipokuwa wakimkamata mmoja wao kwa jina Douglas Mburu Ndonye, kufuatia ripoti kuwa yeye pamoja na wenzake wamekuwa wakila mlungula kazini. Haya yakijiri, mwenyekiti wa tume ya EACC Askofu David Oginde amekuwa mwenyekiti wa viongozi 21 wakuu wa dini wakiongozwa naye Askofu mkuu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit na mwenyekiti wa EAK Askofu Philip Kitoto. Ni mkutano uliowapa nafasi ya kuzungumzia masuala ya kupambana na ufisadi katika idara tofauti tofauti za serikali na pia masuala ya uadilifu wa viongozi. Yote hayo yanajiri siku chache tu baada ya ripoti kuhusu hali ya ufisadi Afrika iliyozinduliwa na shirika la uwazi wa kimataifa au Transparency International kufichua kuwa ufisadi uliongezeka humu nchini Kenya mwaka 2023, kwani alama za Kenya kupigana au kupambana na ufisadi zilishuka. Hii ni mpaka 31 kutoka alama 32.